Karibu katika kipindi hiki tena kingine. Leo tunaangalia sababu kubwa ya mama mjamzito kutapika au kupata kichefuchefu. Kwa nini mama mjamzito hutapika wakati mara nyingi wakati wa asubuhi? Na ni kwa nini mama mjamzito huyu mara nyingi aidha kama sio kutapika basi anakuwa muda mwingi anapata kichefuchefu, hasa kipindi hiki cha mwanzo wa ujauzito? Sababu kubwa ni mabadiliko ya hormones. Mabadiliko ya hormones kipindi cha ujauzito, ambayo homoni hii inaitwa progesterone. Homoni hii inaongezeka kuzalishwa kwa wingi kwa lengo la kushikilia mimba isiweze kutoka, mimba isitoke. Na hii ndiyo kazi kubwa ya homoni hii na ni muhimu sana kwa wakati wa ujauzito. Kitendo cha mabadiliko haya ya homoni husaidia au husababisha kuwa na kichefuchefu na kutapika, hasa wakati wa asubuhi au unapopiga mswaki au unapohisi labda harufu fulani hivi, na sometimes basi ukiona tu harufu ya chakula fulani, basi wakati mwingine hii harufu inakusababishia kichefuchefu na kutapika. Na mara nyingi basi ni wiki la mwanzo mwanzo kabisa wa ujauzito, kwenye wiki la 16 mpaka wiki la 20, na mara nyingine inafika mpaka wiki la 30 la ujauzito. Kwa hiyo basi inategemea. Sasa unapopata hali kama hii, nini unachotakiwa ufanye? Unatakiwa ufanye mambo yafuatayo. Kula vyakula vidogo vidogo mara kwa mara, usile kwa kushindilia, usile kwa mara moja kwa kushiba, ila kula kidogo kidogo. Na hakikisha kwamba usiwe na njaa. Lakini kitu kingine pia unashauriwa pia kula vyakula vingi, chakula cha viazi, haijalishi viazi vitamu au viazi mbatata, basi hii inasaidia katika hali hii ya kichefuchefu. Lakini pia kunatakiwa kula vyakula pia vya nafaka isiyokobolewa. Pia kitu kingine, punguza kazi nzito nzito kama kuchota maji au kubeba vitu vizito, yani kazi zile zinazokupa uchovu hakikisha unazipunguza. Lakini cha msingi zaidi hapa, ujitahidi kupunguza stress. Tunajua stress ni sehemu mojawapo ya maisha, lakini inapozidi, nasema everything too much is harmful. Kwa jitahidi kupunguza stress, vitu vyovyote vinavyokupelekea kupata stress, basi jitahidi kuachana navyo. Basi kama una swali au kitu chochote, basi usisite tu kuniandikia hapo chini ujumbe wako, na usisahau kulike, kushare pia kwa rafiki zako, kwa jamaa na ndugu. Na nikutakie tu siku njema na kila la heri, afya njema wewe mama na mtoto wako. Bye bye.